Mtazamaji, shule ya msingi iliyo na miundo mbinu duni katika kaunti ndogo ya Magarini huko Kilifi imeandikisha matokeo ya kuvutia katika mtihani wa cheti cha elimu ya msingi ya Kenya KCPE, na zaidi ya wanafunzi 10 walipata zaidi ya alama 400 katika mtihani wa KCPE. Tumpate mwanahabari wetu Rose Ongoi na maelezo zaidi.
Shule ya msingi ya Bandacho iko katika kaunti ya Kilifi. Shule hiyo ilikuwa na watahiniwa 99 waliofanya mtihani wa KCPE mwaka huu. Watahiniwa 17 walipata zaidi ya alama 400 na hakuna mtahiniwa aliyepata chini ya alama 300. Maxwell Kizito aliibuka mwanafunzi bora kwa kupata alama 421 akifuatiwa na Jennifer Hinzano aliyepata alama 416 na Kelvin Omondi aliyepata alama 409.
Na ningependa nijiunge na shule ya Kapsabet Boys High School, na mbeleni ningependa niwe neurosurgeon ili nisaidie community wakiwa na shida.
Na nimejisikia furaha sana kwa kupata alama 409, na mbeleni ningependa kuwa wakili, na shule ambayo ningependa kujiunga ni Kapsabet Boys High School.
Kulingana na walimu, shule hiyo haina vifaa vya kutosha vya kusomea, jambo ambalo lilikuwa tishio kwa elimu yao.
Sisi tulikuwa wanafunzi zaidi ya 100. Sasa tukiwa katika darasa moja na ni dogo, tunapata shida ya kusoma, lakini tuling'ang'ana mpaka tukatoboa hivyo hivyo.
Walimu ni wachache lakini walijitahidi kutufunza. Na pia changamoto nyingine ilikuwa ni uhaba wa chakula, ambao mara zingine unaweza enda darasani kama hujakula.
Licha ya kufanya vyema, shule hiyo ina uhitaji mkubwa wa uboreshaji wa miundo mbinu kwa kuwa ina madarasa na madawati machache ikilinganishwa na idadi kubwa ya wanafunzi. Shule hiyo pia haina vyoo na maji ya kutosha. Kizito ambaye ni mwanafunzi bora anatoa wito kwa wahisani kuwasaidia wale waliofaulu kuendelea na masomo yao.
Mwanafunzi bora alianza tokea chekechea akiwa anaongoza mpaka kufikia sasa ameongoza, lakini familia yake haina uwezo. Lakini hii kama hatapata muhisani itakuwa ni ndoto tu, ndoto ambayo itakuwa inamhuzunisha na ikimliza.
Serikali yetu ya kaunti na serikali kuu ihakikishe shule hii itaboreshwa na hawa watoto wote ambao wamepita, wafadhili wajitokeze ili waweze kuendelea na masomo ili baadaye na sisi tuje tujivunie kama jamii ya Bandacho.
Uhaba wa walimu pia ni tatizo katika chuo hicho chenye walimu 13 pekee walioajiriwa na serikali dhidi ya wanafunzi 476. Rose Wangui, NTV.